Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Nashukuru sana kwa muda wote huo amenitendea. Mungu kanitendea vema kabisa maishani yangu yote toka nianze hapa katika kusali katika madhabahu.
Kabisa.
Nimeshukuru sana tena, nao furaha kubwa. Na kuna kipindi katoto kalipotea, lakini mpaka kenyewe kako kazima, akatafutwa baba yake tena, akatwikwa mguu ukawa mzito. Bwana amehangaika, lakini katika maombi ya hapa tumeomba wenye matege yasiyokoma, wenye madonda yasiyokoma. Siku ya Jumatatu nikaenda baada alipoenda kutibiwa, nikamkuta mguu umenyauka na anafurahi. Kamuulize, unasemaje? Kazi ya Bwana imefanya kazi, usifikiri dawa uliyokuwa unaweka. Bwana ametenda na hivi sasa ametenda, ukatae ukubali, Bwana ametenda. Nikamwachia ujumbe huo, usimkatae Yesu, uko chini ya ulinzi, hata ufanyeje. Bwana asifiwe.
Yesu asifiwe kanisa. Mimi napenda kumshukuru Bwana Yesu. Alhamisi ile baba tulikuwa na maombi ya kuondoa uvimbe. Nilikuwa na uvimbe sehemu hii hapa ya chini ya kichembe hapa. Na pata kuja huku mbele, lakini nilibaki kule nyuma. Baada ya maombi kufanyika, niliporudi nyumbani nikaangalia sehemu hii hapa, kile kiuvimbe kimeondoka. Mshukuru Yesu.
Asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Veronica Machama, nimetokea Nzega. Nimekuja mahali hapa mwaka jana, ilikuwa mwezi wa 9. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, tumbo lilikuwa linawaka kama moto, na nimehangaika kwa waganga, sijapona. Nikaenda hospitalini sijapona. Miaka 4 nahangaika. Nilipokuja mwaka jana mahali hapa mwezi wa 9, nilifanyiwa huduma. Mtumishi wa Mungu aliponiombea, niliporudi nyumbani tumbo likawa limepona. Nimekuja kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyonitendea na kichache alichonijalia kipata, nimekuja kumtolea pia mtumishi wa Mungu. Namshukuru Mungu, aendelee kumbariki na jina la Bwana libarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Agnes Lukaga, natokea Nyantakara. Ninamshukuru Mungu wa mahali hapa. Nilikuwa na uvimbe kwenye kifua, yaani umenihangaisha miezi mingi, yaani tangia mwezi wa 6 nahangaika na huu uvimbe, lakini Mungu ameniponya kwenye maombi ya kung'oa magugu wiki iliyoisha. Saa 11 kuamkia siku ya Ijumaa uvimbe ukapasuka. Ninamshukuru Mungu. Mungu ni mwema. Jamani, yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Hakuna uzima